Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jumla ya hayo yote niliyosema ni hii: kuwa msafi ni kufanya maamuzi endelevu ya kuwa msafi na kuzishinda hisia. Kufanya maamuzi endelevu au maamuzi active decision, yani uwe active kwenye hilo eneo, yani naamua, naamua, yani nimeamua, nimeamua. Na ndio maana usipokuwa endelevu, ndio maana kuna mtu alifanikiwa kuwa msafi kwa sababu akafikiri ameshashinda, siku ambayo akajisahau kuendelea kuamua akaanguka. Kwa hiyo ni kufanya maamuzi endelevu. Maadamu unaishi, unaendelea kuamua kuwa msafi, naamua kuwa msafi, tena naamua kuwa msafi, tena naamua kuwa msafi, tena naamua kuwa msafi. Na usisahau maamuzi yanahusisha gharama. Niko tayari kulipa gharama ya usafi, niko tayari kulipa gharama ya usafi, hata kama nitapoteza huyo anayejiita mchumba anayetaka kunioa, hata kama nitampoteza, bado inastahili kulipwa gharama ya kumpoteza ili nibaki kuwa msafi. Hata kama moyo utauma, utasikia moyo kuuma, bado niko tayari kumpoteza ili nibaki kuwa msafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla sijaendelea niseme kitu hapa. Hata kama umewahi kuwa mchafu, maadamu unasikia hiki unachokisikia, bado unayo nafasi ya kuchagua. Unaweza kuchagua tena leo, na kuanzia leo ukawa msafi mpaka kwenye ndoa, na kwenye ndoa yako ukaamua kuendelea kuwa msafi mpaka Yesu anarudi. Kwa hata kama umewahi kuwa mchafu, bado unayo nafasi ya kuchagua. Ndio maana mwana mpotevu alichafuka, lakini kuna siku akasema, nitakaa hapa nakula na nguruwe mpaka lini? Akazingatia moyoni mwake, akaamua kurudi kwa baba yake. Kwa hiyo usijikinai. Hakuna, nilisema juzi, tulisema jana, there's no point of no return. Maadamu unaishi kuna kuinuka tena. Mwambie jirani kuna kuinuka tena. Yaani maadamu unaishi bado ujue kuna kuinuka tena. Unaweza ukaamua kuinuka na kuwa msafi bila kujali umekuwa mchafu kiwango gani. Kuna damu ya Yesu ambayo inaweza kukufanya kuwa safi kabisa na kufanya kuwa safi kama vile hujawahi kuchafuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lengo la hili fundisho, hata kwa mtu ambaye kuna namna fulani aliwahi kukamatwa mahali, afike mahali pa kusema ninaamua tena, ninasimama tena. Biblia inasema mwenye haki huanguka mara saba na kuinuka. Hakuna maana kuendelea kugalagala. Kuna maana sana kuinuka na kuendelea. Lakini usisahau, hakuna mtu atakaye kuamulia kuwa msafi. Kama ndivyo, wote tungekuwa wasafi, kwa sababu wazazi wetu wanatuamulia kuwa wasafi, wanatamani tu wasafi, lakini hawezi kuamua. Lazima mtoto afike mahali. Mwanzoni ni rahisi mzazi kukusaidia, kukulinda, lakini lazima huyu mtoto afike mahali aseme na mimi sasa ninaamua usafi. Kama hatafika hapo, kuna uwezekano mkubwa asiwe msafi, hata kama kuna watu. Mara nyingi, kwani unafikiri kwa nini mtumishi wa Mungu analeta mafundisho kama hii? Haya, yani anachokwambia ni kwamba yani ingekuwa ninaweza mimi ningeamua kwa niaba yako, alafu wewe ukaishi maisha ya usafi. Lakini anajua hawezi kuamua kwa niaba yako. Anakuletea hiki ili wewe sasa ufanye nini? Uamue. Mwambie jirani yako, amua kuwa msafi. Mwambie ukiamua inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa dakika kama 30 zilizobaki hizi, niongee baadhi ya sababu za uchafu. Kwa nini watu huwa wachafu? Kwa wakati ninaongea hizi sababu, ndani yake nitakuwa naongea masuluhisho. Lakini pia hata kama umefuatilia vizuri, tunapoendelea kuongelea maana, tunaongelea pia na namna ya. Kwa hiyo tunakuwa tunakava kote kote. Baadhi ya sababu za uchafu. Sababu ya kwanza tumeigusia kidogo pale, ni moyo mbovu. Moyo mbovu. Moyo mbovu. Moyo mbovu.
Na napoongelea moyo naongelea ile hali ya moyoni. Moyo mbovu, moyo wote ambao hujampa Yesu maisha ni moyo mbovu. Kwa kutokuokoka kunaweza kumfanya mtu kuwa mchafu, moyo mbovu, moyo ambao hujampa Yesu maisha. Lakini moyo mbovu ni moyo ambao haukulindwa, haukuwekewa ulinzi. Maandiko yanasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Maanake moyo usiolindwa, moyo unaolindwa utatoa chemichemi za uzima. Moyo usiolindwa utatoa nini? Utatoa mapooza, utatoa uharibifu. Na lile andiko tumesema kutoka kwenye moyo ndiko vitu vyote vinatokea: tamaa mbaya, uasherati, uchafu, haya yote, uchafu wa kingono unaanzia moyoni. Kwa hiyo moyo mbovu ni chanzo. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Hivi unajua watu wengi wameanguka kwenye dhambi za kingono kwa sababu mioyo yao iliwadanganya. Binti moyo wake ukamdanganya kwa sababu amefuuliza anakupa 10,000 10,000, anakupenda. Kwa hiyo moyo ukamdanganya, akaambia kumthibitishia kwamba unampenda na wewe unampenda, unamrejeshea upendo, mvulie nguo zako. Na moyo ukamdanganya, siku moja analia kwa kudanganywa na moyo. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Lakini moyo unaopofika mahali pa kumdanganya mtu, huyu mtu kuna mahali ya kuulinda moyo wake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema ukilinda moyo wako, moyo utatoa chemichemi za uzima. Lakini moyo namna nyingine ambavyo wao unasababisha shida au kudanganywa ni pale ambapo mtu anaanza kupuuzia sauti ya moyo. Unapopuuzia sauti ya moyo wako, unautwist moyo kuwa na udanganyifu. Maana yake unazima. Naposema moyo namaanisha utu wa ndani, lakini naposema sauti ya moyo ni ile sauti ya roho yako au Roho Mtakatifu ndani inayokuja kupitia kwenye utu wako wa ndani na kukuletea taarifa. Unapoizima ile sauti, maana yake moyo wako unakuwa sio tegemezi tena wa ndani, unaanza kutegemea zile taarifa za nje, matendo unayotendewa na nini. Kwa hiyo mara nyingi hata yule ambaye anajikuta ameangukia pabaya, kuna mahali ndani yake palikuwa panamzuia, akawa anapazima, anazima, anazima. Yaani sauti kabisa inamwambia kwamba hizi chati sio, anazima. Siku haya maongezi sio, mbona kama anavuka mpaka huyu, pamoja na kwamba anajiita kaka katika Kristo, anazima. Baada ya muda, baada ya siku 3 4, ile sauti tena imezimwa, imeacha. Maana yake huyu dada ameanza kuruhusu udanganyifu. Baada ya muda moyo wake unaanza kumdanganya kwamba huyu haya maneno atakuwa anakupenda. Umeona, ndio namna ambavyo huwa tunaharibu mioyo yetu kwa kupuuzia sauti ya Roho Mtakatifu ndani yetu, ambao ukiizima vya kutosha inapotea, alafu udanganyifu wa moyo una take over na mtu anajikuta ameingia kwenye shida. Bwana asifiwe sana. Kwa moyo mbovu ni chanzo cha uchafu wa kingono, ni chanzo cha uchafu. Na uchafu wa kingono unaanzia moyoni, unaanzia kwenye utu wa ndani, hauanzii kwenye mwili, unaanzia ndani. Kwenye mwili ni matokeo. Ndio maana ile Mathayo 15:19 anasema kwa maana moyoni hutoka, moyoni hutoka. Hutoka nini? Mawazo mabaya, uwaji, uzinzi, uasherati. Sasa uzinzi ni act, ni action ya nje, lakini inatokea wapi? Moyoni. Moyo ukiharibika unaanza kutoa mawazo mabaya, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda uongo, matukano na vitu vya aina hiyo. Moyo mbovu. Bwana asifiwe sana. Moyo mdanganyifu. Ndio maana ni muhimu sana kumwomba Mungu, kuombea moyo wako. Inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Na huu udanganyifu uliotumika hapa ni ile, ulishawahi kutapeliwa? Wangapi ulishawahi kutapeliwa? Hata mimi nishawahi kutapeliwa. Umeshawahi kutapeliwa? Ukanunua sabuni badala ya simu. Mimi nimewahi kununua toi.
badala ya simu. Mara ya kwanza nimeenda China. Nilipopata tu kazi kampuni moja ya simu mwanzoni kabisa. Nimepata kazi 2006 mwezi wa kwanza, 2007 mwezi wa katikati hapo mwezi wa 7 kapata nafasi ya kwenda training China. Ndio mara ya kwanza natoka nje ya nchi, mara ya kwanza napanda ndege hivyo. Kwa hiyo nikaenda China. Alipokuwa China tulikuwa tuna training Jumatatu mpaka Ijumaa, ni zile kabisa intensive. Alafu Jumamosi na Jumapili wanatupa nafasi ya kutupeleka mjini kutembea. Kwa hiyo tukaenda, tukawa tumeenda mjini Jumamosi. Tulikuwa tumeenda na kuna rafiki yangu mmoja. Sasa wala hata sio issue ya ushamba, kwa sababu yule rafiki yangu alikuwa ameishi Marekani afu akaja Tanzania akapata, tukawa tumepata naye kazi sehemu moja. Kwa hiyo sio ushamba. Sasa tumefika siku hiyo tuko mjini, jamaa mmoja akaja. Na moja ya lengo tulikuwa tunasema tupate nini? Smartphone. Kipindi hicho ndo hazijashamiri sana. 2007. Kuna smartphone China vilikuwepo. Sio kubwa, yani kama ina color screen kubwa na nini, lakini vitu kama WhatsApp na nini vilikuwa bado, lakini kulikuwa na vitu kama MMS. Ukiwa na ile unaweza ukatuma MMS, unaweza ukatuma picha kwa MMS na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo yule jamaa akaja sasa na simu mbili mfukoni, Mchina. Akatufuata akatuambia na simu hizi naziuza. Tukachukua, mimi huku ndani pakapiga kengele ta kwamba hii itakuwa kweli, lakini ile kengele nikaipuuza. Akatupa, akampa moja, na mimi nikapenda aina fulani na rafiki yangu akapenda aina fulani. Kwa mimi ile kengele nilichofanya nikasema ngoja niangalie vizuri, nikachukua nikamwambia tuweke line, nikaangalia kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo tulipoona tumezipenda tukaanza kukubaliana bei, akawa amerudisha mfukoni. Tulipokamilisha tukamlipa, akamkabidhi kila mtu simu yake, tukaondoka. Tunafika dukani, zilikuwa hazina line, hazina charger. Tunafika dukani kuulizia charger. Duka la kwanza unaenda wanauliza charger, anakwambia this no phone, no phone. Modo. Nasema hawa hawajui Kiingereza hawa. Tunaenda duka la pili. Hivyo hivyo. Tumeenda duka kama manne hivi. Yule jamaa ndio kidogo anajua kuexplain, akatuambia ngoja hapa niwaelezee. Tukaweka hizo simu zetu hapo mezani, na alikuwa anauza simu, akatoa simu, akatoa na ile modo ya simu. Akasema hii ni simu, hii ni modo. Sasa hii ya kwenu ni hii hapa, ni toy. Sasa hivi ni rahisi kwa sababu ukienda dukani sio kila display unaiona ni simu. Zingine ni kama matoi tu, ni display. Sasa miaka ile huku kwetu hazipo. Kwa yule jamaa inaonekana alikuwa na simu ya kweli na display mfukoni. Tulipomlipa akatupa display. Lakini ule ndio unaitwa udanganyifu. Yaani unafanyiwa kitu wewe unajiona umepata, kumbe umedanganywa. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Na ndio mabinti na vijana huwa wanashikwa kwenye masuala ya zinaa, udanganyifu. Yaani kuna namna zile message zinamletea ujumbe fulani, simu nikirudi na simu kali, kumbe una toi kali. Ndio vijana huwa wanadanganywa. Alafu wakati wao udanganyifu usikilizi kitu. Yaani binti hamsikii mama, hamsikii baba, anaona kama wote wamepitwa na wakati. Wanasahau kwamba na wao walikuwa mabinti, na wao walikuwa vijana. Mwambie jirani yako, linda sana moyo wako, kwa sababu moyo unaweza ukakudanganya, na unadanganya sana ukishapokea maneno. Unajua kwenye Waamuzi 16:16 inasemaje? Anasema Samson kwa sababu ya maneno ya ubembelezi roho yake ikadhikika mpaka ikafa. Alafu ikamdanganya kwamba Delila anakupenda kwa kiwango ambacho hata ukimwambia unakufaje hawezi kuua huyo. Akajikuta ameingia kwenye mauti. Waamuzi 16:16. Ngoja tusome hiyo. Kwa sababu kuna watu wana entertain, hivyo ndio vitu vinavyoua mioyo, vinavyofanya moyo unakuwa mdanganyifu. Kuentertain maneno ya ubembelezi. Na ndio kitu ambacho kilimuua Samson. Usi-entertain maneno ya ubembelezi binti.
Usione raha kubembelezwa, kuambiwa mzuri, wewe una shepu. Hayo sio maneno mazuri. Hayo yakiingia moyoni yanauaga moyo, alafu unajikuta mtu unaambia mimi ukininyoa ndio mwisho wangu. Anakunyoa vizuri. Na ndicho kilimkuta Samson. Akapokea ubembelezi mpaka mtu anayejua kabisa huyu anaenda kuniua akajikuta amesema. Bwana asifiwe sana. Naomba nisome hapo, mtumishi wa Mungu. Waamuzi 16:16 anasema, ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Kwa maneno. Alafu angalia kinachofuata. Roho ilipokufa akasema, ninyoe nywele, ninyoe. Na ndivyo ambavyo watu wanaua hatima zao. Ana entertain maneno ya ubembelezi, ana entertain mazungumzo, ana entertain chati za ajabu ajabu, ana entertain kutumiana vitu vya ajabu ajabu, mpaka anafika mahali mtu anasema liwalo na liwe, mimi siwezi tena. Anaamua kujitupa kwenye uchafu na hatima inakufa. Hilo halitakuwa fungu letu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kwanza ya uchafu ni moyo mbovu, moyo mbaya, moyo ambao unapuuza sauti ya ndani, moyo ambao hujalindwa. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Moyo nilieleza pia nikasema moyo ni maisha ya sirini. Sababu moyo ni wa sirini, linda vitu unavyofanya sirini, ndio unalinda moyo wako. Unapolinda vitu unavyofanya sirini, kimsingi unalinda moyo wako. Na huo moyo hautakufikia kwenye udanganyifu, hautauharibu moyo wako. Unapoacha kulinda vitu vya sirini, maana yake nini? Unauharibu moyo, na moyo utafika mahali utakudanganya. Kwa linda maisha ya sirini. Unafanya nini sirini? Kwa sababu moyoni ni sirini. Hakuna mtu anaona moyoni. Kwa mambo ambayo yanaathiri mioyo yetu zaidi ni mambo yetu ya sirini. Ninaeleweka watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Moyoni kuna hazina, kuna kwenye moyo. Alafu anasema katika hazina njema ya moyo hutoa mema. Kwa mambo mema sirini yanadumbukiza hazina njema sirini. Ndio maana mtu mwema sirini anajazwa public. Mungu anamreward public. Kwa sababu alikuwa sirini kwenye, anatumbukiza hazina njema sirini kwenye moyo wake. Alafu anasema mtu mwovu katika hazina mbovu. Hazina mbovu unaiweka wapi? Maisha ya sirini yana deposit hazina mbovu moyoni. Kwa mwisho wa siku utatoa yaliyo maovu. Kwa sababu ya kwanza ya uchafu wa kingono ni ubovu wa moyo. Ubovu wa moyo. Namba mbili, sababu ya pili ni kuilisha nafsi vitu vichafu. Sasa na hapa naongelea tu ina connect na ya kwanza, kuilisha nafsi au kuulisha moyo wako vitu vichafu. Kwa linda vitu unavyolisha moyo wako. Kama vile ambavyo mwili unakula, mioyo yetu inakula. Usisahau. Kama vile ambavyo mwili unakula, nafsi zetu zinakula. Nafsi zetu zinakula kwa kusikiliza. Kila unachosikiliza unakula. Mwambie jirani yako, kila unachosikiliza unakula. Mwambie tena, kila unachosikiliza unakula. Yaani hakunaga hii kauli, mimi nasikilizia tu huku yanatokea huku. Hakuna kitu cha aina hiyo. Yaani unasikilizia huku yanaingia moyoni, yanatoka kama tabia. Ndio hivyo tu. Unasikiliza yanaingia ndani ya moyo, kwenye hazina ya moyo, yanatoka kama tabia, yanatoka kama kitu unachokiishi, inatoka kama maisha. Kwa sababu kimsingi maneno ni maisha, maneno ni spirit, maneno ni roho. Kwa hiyo unachosikiliza kitakufanya wewe kuwa mtu wa aina fulani. Hamna nasikilizia huko. Jaribu kufikiria sasa hivi kwenye vitu vingi tunavyovisikia vimejaa nini? Zinaa. Angalia miziki ya dunia, ukisikiliza inaimba nini sana? Inaimba nini sana?
Masuala ya zinaa, ngono, masuala ya mapenzi. Unapotazama pia unasikiliza. Tamthilia zinaimba nini? Zinaongelea sana nini? Masuala ya mapenzi. Movie nyingi ndani yake zinaongelea nini? Masuala ya mapenzi. Unakuta hata movie ya vita katikati ina nini? Ina mapenzi. Sasa unawaza Afghanistan, polini kule imetokea wapi ngono? Najiuliza. Kwa hiyo unagundua kuna ajenda ya siri ya shetani. Kwa karibu kwenye kila kitu kuna kitu cha kimapenzi. Na dhambi inayotesa vijana, sio vijana, watu duniani, namba moja ni dhambi za nini? Dhambi za kingono. Au unashindwa kuconnect ya kwamba hizi dhambi zimeingia kwa namna gani? Kwa namna ya kusikiliza. Kila unachosikiliza unakula. Kwa hauwezi kuwa msafi kama hautachuja unachosikia, kama hutakuwa mwangalifu na unasikiliza nini. Chochote chenye uchafu usikiruhusu kuingia kupitia masikio yako, kupitia macho yako. Usiruhusu kuingia chochote chenye uchafu. Anza kucontrol. Unajua watu wengi anasema kwa nini mimi nakuwa mchafu hivi? Kwa nini nateswa na hii dhambi? Kwa nini anza kucontrol vitu unavyosikiliza. Anza kujizuia vitu unavyosikiliza. Achana na mambo ya kukaa kwenye matamthilia masaa. Unaingiza tamthilia za mapenzi, unaingiza mapenzi. Yaani mtu anaingiza stori za mapenzi, anajua stori moja baada ya nyingine ya mapenzi, moja baada ya nyingine, moja nyingine. Unasema labda mtumishi hawaonyeshi kabisa, lakini wewe unajua nini kinaendelea, unajua nini kinafika wapi. Watu wengi tuko fake kwa sababu tunakula sana vitu fake. Watu wengi ni fake kwa sababu wanakula fake. Maisha yengi ni fake kwa sababu tunajilisha sana fake. Tunasikiliza fake, tunatazama fake. Unajua tamthilia ni kitu fake. Movie ni zote zile ni action. Hakuna uhalisia hata kidogo. Vyote naambia cut, action, cut. Kila unachokiona, hata ndoa nzuri ya kwenye tamthilia sio ndoa ile. Ni ndoa fake. Ni ujanja tu. Ndio maana sasa mtu akishaila sana, ukila sana unazalisha ulichokula. Ndio unashangaa sasa watu wengi wamekuwa feki kwa sababu tunajilisha sana nini? Feki. Unashangaa hata mtu kwenye ndoa wenyewe wako na ndoa kabisa serious, lakini mama anaishi maisha feki kwa sababu kila siku anaona kitu feki. Kwa kila siku anaona kuna mtu mwanaume labda alimkosea akanuna siku tatu, baadaye akaletewa zawadi na yeye akikosewa ananuna. Alafu anategemea, anaishi feki, anategemea mume wake naye awe feki, akumbuke kumletea zawadi, asipomletea timbwili. Kwa sababu tunajaza vitu feki. Alafu unajua watu wengi wanaishi maisha feki. Fuatilia watu, unakuta mtu katafunika kabisa kaisha, lakini mcheki status. Hey, yuko kutia moyo wengine wakati yeye anashindwa kujitia moyo. Maisha feki. Usiwe mtu feki. Hakikisha unajilisha vitu halisi ili uanze kudisplay uhalisia. Bwana asifiwe sana. Na dunia imetujazia hivi vitu feki. Imejaza vitu feki dunia. Kwa hakikisha unalinda unachosikiliza. Kila unaposikiliza unakula. Ili usisahau kabisa, kila unachosikiliza unakula. Kama unasikiliza miziki ya dunia, uwe na uhakika unajilisha menu ya dunia. Na ukijilisha utatokea vile vile. Utatokea tu hivyo hivyo kama unavyokula. Unaniona mimi nilipo hapa? Ni matokeo ya msosi wangu wa jana. Jana simaanishi jana, namaanisha kuanzia jana kurudi nyuma. Hamnaga kunenepa kwa hewa. Tunaweza tukapishana labda miili yetu inasaga chakula tofauti na nini, lakini mwisho wa siku chakula inahusika. Bwana asifiwe sana. Huwa nawaambia watu naomba uje kaka hapo, wewe tunaweza kutolea mfano mzuri. Huyu tunaweza kumtolea mfano mzuri. Hata na mimi nilikuwaga hivi kabisa. Nilikuwaga navaa 28 kiuno. Si unamuona huyu jamaa huyu ndugu hapa? Ni matokeo ya mlo tu.
Ni mlo tu kaka. Tukiamua kumbadilishia mlo, yani asubuhi tunampiga na chai ya maziwa nzito saa 3, saa 2 2 hapo, na supu na chapati za kutosha, na anashushia na soda. Alafu saa 6 tunapiga chips mayai na nusu kuku. Saa 10 tunamletea uji wa ulezi mzito. Saa 2, saa 1, saa 2 usiku tunamletea tena chakula ya kushiba. Saa 4 kabla ya kulala tunamletea dessert kama ni nini, keki nini nini, anashushia na juice, ice cream. Tunamwacha siku ya kwanza. Siku ya pili tunampiga na msosi mwingine. Siku ya tatu hivyo hivyo, siku ya 4, siku ya 5, wiki ya kwanza, wiki ya pili, miezi 6. Wewe sio mwembamba wewe. Ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo hivyo. Baada ya muda utaona chakula ila utamuona amenenepa. Ndivyo ilivyo. Unaposikiliza ndivyo hivyo. Unasikiliza leo, unasikiliza mziki fulani wa dunia, najifurahisha tu, lakini yale maneno yanaingia. Biblia inasema hivi inasema maneno magumu kidogo kwenye Ezekiel sura ya 2. Anasema akaniambia, mwanadamu simama. Sawa? Inaanza hivyo. Mwanadamu simama. Alafu mstari wa pili anasema aliposema nami roho ikaniingia, ikanisimamisha. Una connect hayo maneno? Manake mimi nilikuwa sijasimama, mimi nilikuwa nimekaa au nimelala. Akaniambia mwanadamu simama. Aliposema na mimi simama, kimsingi mimi sikusimama mwenyewe, lakini aliposema na mimi kuna roho ikaniingia. Sitaki kusimama pasei, lakini ile roho ikanifanya kusimama. Ilinisimamisha kwa Mungu kwa sababu ilikuwa ni roho ya Mungu inasema. Sasa roho ya mziki fulani, na hakuna mziki neutral. Hakuna mziki neutral. Kila mziki unabeba roho ya mwanamziki. Na haibebi tu roho ya maneno, inabeba roho ya mwanamziki. Tunaelewana watu wa Mungu? Inabeba roho ya nani? Kwa kama mwanamziki ni mchafu, hata akiimba haleluya, hiyo haleluya ni chafu. Kwa hiyo lazima uangalie ile roho iliyo nyuma ya ile haleluya ni roho ipi. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa sababu sasa hivi kuna trick, watu wachafu anaimba nyimbo yenye Mungu kwa sababu amegundua gospel inauza. Kwa hiyo anaimbaga nyimbo za ajabu ajabu, lakini kuna mbili tatu anazitoa ambazo ni kama zinataja Mungu hivyo. Alafu Wakristo tunazirukia, unalewa, unameza roho chafu. Kwa sababu roho ya mwanamuziki ndio inaamua ule muziki ubebe nini. Bwana asifiwe sana. Tunafahamu haya maji si ni masafi? Unafahamu choo cha kukaa, si ndio? Umewahi kwenda kwenye choo cha kukaa ambacho ni kisafi, hoteli safi? Mle ndani kuna maji. Tukichukua yale maji tukaweka kwenye chupa nyingine kama hii, alafu nikakuletea hivi, ukiangalia yote yanafanana, si ndio? Kuna ambayo utagundua haya ni machafu, haya ni masafi. Lakini nini kitakwambia unywe yapi? Na wakati haya unajua yalikochotwa na haya unajua yalikochotwa, ni nini kitakuamulia unakunywa yapi? Mahali yalikotoka. Kwa hiyo kinachotuamulia tunamsikiliza nani ni maisha ya yule mtu, sio tu anasema nini. Kwa usisikilize kama tu unasikiliza. Kila unachosikiliza unakula. Kila unachotazama unakula. Na ukila uta display ulichokula. Nilisema jana, hisia na maamuzi ni watumishi wa fikra, wa nia. Kila unachosikiliza unakula, kinaenda wapi? Kinaenda kwenye nia yako, kwenye fikra zako. Kwenye nia ndipo mambo yote huchakatwa, ndio processor. Nia ya mwanadamu, fikra za mwanadamu za ndani ndio processor. Wale ambao wana kompyuta wanaelewa.
Unajua ukibonyeza A pap kwenye keyboard ina display A kwenye screen. Ile A imeingizwa huku, kuna kitu kinaitwa processor na memory kikachakata, huyu ameingiza herufi gani? A. Kwa hiyo kuna characters nyuma, kimsingi ina decode characters nyuma ya ile A. Hakuna A B C, kuna zeros and ones, wale ambao wanafahamu kompyuta. Ile processor ina decode alafu ina display kwa lugha ambayo unaelewa A. Huwezi kuingiza A ika display C. Huwezi kuingiza mapenzi uka display usafi. Huwezi kuingiza uchafu kupitia kusikiliza uka display USAFI WA KINGONO. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naeleweka watu wa Mungu? Ninaeleweka? Kwa bila kutaka wala kukwepa, kwa namna ambavyo unashiriki katika kutazama, kusikiliza, kusoma, movies, vitabu, magazeti, miziki, internet, YouTube, jumla yake ndio inaingiza ndani yako, na jumla yake ndio itakufanya kuwa msafi au mchafu. Ni rahisi hivyo. Unataka kuwa msafi, geuza namna unavyosikiliza. Amen. Kuna lugha moja ya kompyuta inasema, inaitwa GIGO. Garbage in, garbage out. Kuna mtu mmoja alisema godly in, godlines out. Yaani ukiingiza mambo ya kimungu ndani, utatoa mambo ya kimungu nje. Kila unachoingiza utatoa. Ukipanda mawazo utavuna matendo. Na kila unachosikiliza huwa kinageuzwa kuwa wazo, ndicho kinaingia. Sababu moja namna nafsi ya mtu inapokea kama wazo. Labda nitaeleza kesho. Kwa hiyo ukipanda mawazo utavuna matendo. Ukipanda matendo utavuna tabia. Ukipanda tabia utavuna hatima ya maisha yako. Lakini inaanzia wazo ambao unaliingiza kupitia unavyosikiliza. Baada ya muda litakuwa strong, litaanza kuathiri hisia zako, litaathiri na maamuzi yako. Utajikuta unahisi kutenda kitu fulani, alafu unaamua kutenda kitu fulani, lakini ilianzia kwenye wazo. Lile tendo ukilirudia tena na ukarudia tena na ukarudia tena, wanaanza kusema sio tu aliyetenda hiki, mwenye tabia fulani. Ile tabia ukarudia ikawa tabia yako, inaua hatima yako, inakatiza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa linda unachosikiliza. Hatima yako itafanana na vile vitu unavyojilisha. Hauwezi kuwa mbali na hapo. Huwezi kuwa unajilisha ujinga afu unasema yani mimi ni mtu mkuu, nioneni hivi hivi, ipo siku. Hiyo siku haipo, na kuhakikishia haipo. Huwezi kuwa zaidi ya unavyojilisha. Ipo siku mimi nitanenepa, wakati unakula chakula ambacho hakina afya. Yani ipo siku tu, Mungu sio Athumani. Mungu sio Athumani kweli, lakini na hiyo siku haipo. Utakuwa vile unavyojilisha. Hatima yako itafanana na vile unailisha akili na ufahamu yako. Matendo na maisha ya dhambi hayatokei tu, ni matokeo ya vitu ambavyo tunajilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo linda unavyojilisha, linda unavyojilisha. Nataka niishie hapa, alafu tutaendelea tena wakati ujao, nafikiri kwenye somo la mahusiano sasa. Amen. Naamini umebarikiwa. Naomba usimame umshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, alafu nitarudisha kipindi kwa mtumishi wa Mungu. Mwambie Mungu asante kwa neno lako. Alafu wakati huo mwambie Mungu, nimekusudia kujiadjust, nimekusudia kubadilika, nimekusudia, nimeamua kutembea na wewe. Naomba unisaidie, naomba unirehemu ambapo sikuwa sawa sawa. Umeniletea neno lako ili linisaidie, sio kunihukumu. Mwambie Mungu asante. Inua sauti yako, mwambie Mungu ninakushukuru. Mwambie Mungu asante. Toa sauti, mwambie Mungu asante kwa neno lako. Asante kwa haya maarifa. Kama wewe bado ni Kijana unayekuwa, mwambie Mungu nakushukuru kwa kunikumbuka.
Baba nakushukuru. Asante Bwana kwa maarifa haya.
Nakushukuru kwa kunikumbuka.
Asante Bwana kwa kunikumbuka.
Asante kwa haya maarifa.
Baba nakushukuru kwa maarifa haya.
Umeona mbele yangu kuna nini ukaniletea neno.
Asante Bwana katika jina la Yesu.
Neno lako hili liniponye.
Asante Bwana kwa maarifa niliyoyapata.
Mwambie Mungu nashukuru.
Asante Bwana kwa usafi kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakutukuza Jehova. Rapo sekete la mayakata.
Rapo shatarande ribrado sataraba.
Asante Mungu mwaminifu.
Rapo shatarande rigado sata.
Mungu umekusudia
Yesu
Asante Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
kukomboa hatima yangu. Ndio maana umelituma neno lako.
Asante Bwana jina la
Umelituma neno lako kuniponya.
kwa ajili ya neno lako Bwana.
Yesu.
Hata kama
Asante Bwana.
Yesu asante kwa
Rapo shatarande
haukuishi sawa sawa, mwambie Mungu
ajili ya neno lako Bwana.
rigado sata.
ninajua neno hili
Rapo
Yesu
linanisaidia.
shatarande
asante kwa ajili ya
Sitakuwa kama
rikatarabosata.
neno lako Bwana wa majeshi.
nilivyokuwa.
Asante Bwana.
Sitakuwa kama nilivyokuwa.
Asante Bwana kwa kujifunza.
Yesu sema asante kwa ajili ya
Sitakuwa kama
Asante kwa
neno lako
nilivyokuwa.
maarifa niliyoyapata.
Bwana, maana
Ninapokea hatua mpya.
Baba nakushukuru kwa
umetufundisha nasi Bwana tumeelewa.
Ninapokea viwango vipya.
jina la Yesu Kristo.
Tunasema asante kwa sababu
Asante Bwana.
Ninaondoka nikiwa nimepanda viwango.
ya uweza wako. Tunasema asante kwa
Asante Bwana kwa maarifa.
Mimi sio binti wa
sababu ya neno lako,
Baba nakushukuru.
kawaida tena. Mimi
maana tulikuwa
Asante Bwana.
sio kijana wa kawaida tena.
tumepotea Bwana, na sasa
Baba nakushukuru.
Mimi ni kijana wa
tumeelewa Jehova.
Asante Bwana.
viwango.
Tunakushukuru Jehova.
Kwa jina la Yesu Kristo
Asante Bwana kwa maarifa
Yesu asante.
aliye hai.
kwa jina la Yesu.
Mwambie Mungu asante kwa
Asante Bwana kwa ajili
Asante kwa
neno lako.
ya uweza wako.
nilichojifunza.
Rapo
Baba
Asante Bwana kwa ajili ya somo
seketelama.
nakushukuru kwa maarifa
hili.
Yezo lima yakata.
niliyoyapata jioni ya leo.
Asante Bwana kwa ajili ya maarifa
Rapo shaka
Baba
ambayo Bwana
kakatalama.
ninakushukuru kwa jina
umeyaleta, kwa ajili ya maarifa
Mando
la Yesu.
ambayo Bwana
zabragadayama.
Ninakwenda viwango vingine kwa
umeyaleta, kwa ajili ya maarifa ambayo Bwana
Repopopopokotomo.
usafi kwa jina la
umeyaleta,
Asante Mungu kwa
Yesu.
kwa ajili ya
Usafi wa kiroho
kuishepu hatima yangu.
kubadilisha maisha yetu.
Asante kwa
Na
ndani yangu,
kuishepu
sasa Bwana
usafi wa
hatima yangu.
tumekwisha kufunguliwa,
mwili ndani yangu.
Asante kwa kuishepu
Baba
na sasa Bwana tumekwisha
hatima yangu.
ninakushukuru kwa jina la Yesu.
kufunguliwa.
Nitaanza kuishi maisha ya usafi
Yesu
Eseribo sataba
tangu sasa, katika jina la
asante. Yesu Bwana,
raporamerebo
Yesu Kristo aliye hai.
tunakushukuru,
Rapo
rakerebo sata
tunasema asante kwa sababu
seketelama.
ikarabanderebo sata
Yesu lika yakata.
umeyabadilisha Bwana, kwa sababu
rapapopopobo sata lagaduza
Rapa satalama yakata.
umeyabadilisha Bwana.
barebo sata
Wewe ndiye ambaye umeyabadilisha
Yesu lema
reketerebo sata
mfalme wa amani.
yese kekete.
Wewe ni Mungu
rekaridabo sata igadiza
Rapopopokoto lama.
umeleta makusudi
bosata
Napokea neema ya kuishi maisha ya
kwa ajili ya maisha
raporabosata
usafi.
yetu, nasi Bwana
raterebosata
Napokea neema
una
kwa jina la
ya kuishi maisha ya usafi.
makusudi, kwa kuwa
Yesu Kristo.
Napokea msaada
unatupenda mfalme wa amani,
Napokea neema ya Bwana jioni
wa Mungu.
kwa kuwa
ya leo kwa
Mimi
unatupenda Bwana wa
jina la Yesu
sitaharibikiwa
majeshi, kwa kuwa
Kristo.
kwa neno hili,
Baba, ninapokea neema
unatupenda Bwana wa majeshi.
sitaharibikiwa.
kwa jina la Yesu.
Yesu, asante.
Ubinti wangu hautaharibika, ujana
Ninapokea neema ya kuishi
Asante Bwana kwa
wangu hautaharibika,
kwa jina la Yesu,
ajili ya wema wako.
kwa neema iliyo nyuma ya hili neno,
kwa kila nilichojifunza. Baba, ninapokea
Hata safari yetu Bwana
katika jina la Yesu.
neema jioni ya leo kwa usafi wa kiroho, usafi wa kimwili kwa jina la Yesu.
haitaharibika tena, na ujana wetu Bwana hautaharibika tena, na safari yetu.